The county procured. It's not working. It is only working in KTRH.
Kwingineko, serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti ya Kiambu zimeanzisha mradi wa ujenzi na upanuzi wa barabara wa thamani ya shilingi bilioni 5 katika mji wa Thika, hatua inayolenga kutatua kero la msongamano wa trafiki ambalo limekuwa likisumbua wakazi kwa muda mrefu. Mradi huo unahusisha pia idara kadhaa kama vile mamlaka ya barabara kuu za kitaifa KENHA, mamlaka ya barabara za mijini KURA na serikali ya kaunti, na ni sehemu ya mpango wa gavana Kimani Wamatangi wa kubadilisha mji wa Thika kuwa jiji lenye viwanda lenye teknolojia pia ya kisasa. Ujenzi huu unajumuisha pia upanuzi wa barabara ya Garissa kutoka Thika Highway flyover hadi Makutano na Kilimambogo.
Inside Thika, so that we can make ease of movement the first achievement of a new city. Every road comes with its own enhanced benefits. Those benefits include sidewalks that will be cabled, drainage, and proper lighting, parking bays for our people. And that means that businesses will benefit. If you have a supermarket now in Thika, you are sure that your customer can come in quickly, find a good parking, park, buy and go. The person who will be selling something outside that supermarket will benefit. The car wash guy outside that supermarket will have more cars to attend.